Inatoa huduma nzuri sana katika jimbo letu la Tarime. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana mganga mkuu wa kituo cha afya cha Magena kwa namna anavyo operate vizuri na hakuna malalamiko makubwa katika kituo hicho. Hongera sana. Na ningependa uongeze jitihada kuhakikisha kwamba sasa hii ambulance ambayo imekuja hapa ni marufuku, nirudie, ni marufuku wananchi kunyimwa kutumia ambulance hii kwa sababu hana fedha ya kutumia ya kulipa. Kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameleta ambulance hii kwa sababu ya hawa wananchi walioko hapa ili waweze kunufaika na huduma hiyo ya ambulance. Lakini ningependa niwapongeze sana, nimpongeze sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu katika kituo hiki, kwa taarifa nilionayo, kinafanya kazi masaa 24 na zaidi ya wagonjwa 848 kwa mwezi wanatibiwa katika kituo hiki ambacho kingepeleka msongamano mkubwa katika hospitali yetu ya wilaya ya Bomani. Lakini kwa sababu kituo hiki kimejengwa, kimepunguza msongamano katika hospitali ya wilaya ya Tarime ambapo zaidi ya wagonjwa 848 wanatibiwa hapo kwa mwezi, na wanaolazwa katika kituo hiki cha afya kwa mwezi ni zaidi ya 120. Na nimepata taarifa kwamba mnawalaza katika vyumba hamna wodi. Na beba hili kwenda kumsumbua waziri wa afya ili kuhakikisha kwamba wodi zinajengwa katika kituo hiki ili sasa huduma hiyo ya kuwalaza watu iweze kuboreshwa zaidi. Wamama wanaojifungua katika kituo hiki ni 48 kwa mwezi. Sasa akina mama ongezeni jitihada kidogo. Na wababa mpo? Wababa mpo? Ongezeni jitihada. Maana rais wetu ameona bora sasa wasogezee huduma karibu ili usipate tabu. Ndugu zangu, si kazi ndogo. Si kazi ndogo haya yote yaweze kufanyika. Ndugu zangu wana Magena, nina imani kwamba mnajua vizuri kazi aliyoifanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ninaamini kwamba kila mmoja wetu aliyo hapa ameshuhudia yale ambayo rais wetu ameyafanya ndani ya miaka mitatu. Bila kupoteza muda, twende katika mwaka huu wa 2024, wanafunzi wote waliofaulu kwenda sekondari wote wameenda, wamejiunga na kidato cha kwanza. Na mimi nilitoa tahadhari kwa mkuu wa shule yoyote ambaye anazuia watoto wasiende shule eti kwamba hawana madaftari, eti kwamba hawana sare, eti kwamba hawana dawati. Rais wetu ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kwa ajili ya kununua madawati ya sekondari. Maana darasa linapojengwa na madawati yanaingizwa kwenye darasa hilo. Naomba tumpigie rais wetu makofi tafadhali. Tuli maneno, tunakula vitendo. Sisi tunataka hospitali, sisi tunataka shule, sisi tunataka barabara, tunataka watoto wetu wakae kwenye madawati. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ambayo nimekuwa madarakani, ndugu zangu, mfuko wa jimbo, niliona watoto wetu wanakaa chini, tukawa na kipaumbele kimoja, tukasema lazima tuhakikishe tunaondoa watoto kukaa chini bila madawati. Na tulikuwa na upungufu wa madawati 1600. Na mpaka sasa ninapozungumza tumetengeneza zaidi ya madawati 1200. Tuna uhaba madawati 400 ambayo soon tunaenda kuyafuta na watoto wetu wakae kwenye madawati bila kukaa chini. Pamore. Mnyonge mnyongeni haki yake. Niseme nisiseme? Wakati zahanati hii inaanza, wakati ule nilikuwa kada na mdau wa maendeleo, nilikuja hapa. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana sana. Hata kituo hiki cha afya kije hapa, hakika ni jitihada zenu mlizoonyesha wakati mnajenga ile zahanati ndio iliyopelekea kituo hiki cha afya kikaje hapa.
Naomba niwapongeze sana kwa namna mlivyojitolea, lakini pia niwapongeze kwa namna mnavyoshiriki katika shughuli za kimaendeleo. Niwapongeze sana wakazi wa Magena, mmejenga sekondari ambayo iko pale juu. Wakati wa kampeni tulisema lazima tuwe na sekondari hapa. Nikupongeze sana Mheshimiwa Komote kwa namna ulivyoshirikisha wananchi pamoja na kuhakikisha kwamba sekondari ile imefunguliwa. Niwapongeze sana Saiga wote mkiongozwa na Saiga Yanera. Saiga Yane oye! Saiga Yane oye! Na Saiga zote kwa namna mlivyoshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba shule ile ya sekondari Magena inasimama. Lakini kuna shule nyingine ya Kuibanga ambayo pia mmeshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba ile shule imesimama. Wakati wa kampeni niliahidi na nimepeleka pale shilingi milioni zaidi ya milioni 17 ili kupaua, na leo hii watoto wanasoma katika shule ile ya Kuibanga. Ndugu zangu, kulikuwa na shida hapa ya choo. Shule hii ilikuwa na tatizo la choo. Wakati nikiwa katika mfuko wa jimbo kwenye kikao chetu, nilipata taarifa hiyo. Nikasema lazima tuwasaidie wana Magena ili wapate choo kikamilike, watoto waendelee kusoma na wapate mazingira rafiki ya kujifunzia. Tukaleta shilingi milioni 3, na hiyo sasa naamini kwamba hilo tatizo litakuwa limeondoka. Ndugu zangu, katika kipindi hiki hata ndege zinazotua katika uwanja wa ndege wa Magena zimeongezeka. Kweli si kweli? Ndege zinaongezeka, zijaongezeka? Zimeongezeka kweli kweli. Na hizi zote ni baraka za mkogoti wenu. Na ndege kutua, unaweza ukaona usione faida moja kwa moja, lakini faida ni nyingi kwa sababu uzalishaji unaongezeka na kipato kinaongezeka katika mji wetu wa Tarime.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.